Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, ni kwamba katika chati za Audiomack tunaona nyimbo ya Mazoea ya kwake Harmonize pamoja na Darasa. Ngoma hii imeweza kushika namba 1 na tunaona katika top songs chart tunaona nchini Kenya, au sio? Nchini Kenya naweza na kutajia nyimbo tano. Tunaona ya Totorimi ikishika namba 5 ya Nandy, namba 4 ya kwake D-Voice Nani na Zuchu, namba 3 Puita ya Zuchu, namba 4 Bensoul NBN Extra Pressure na namba 1 ni Mazoea. Lakini pia ukiachana mbali na hivyo tunaona ngoma hii imeweza kufanya makubwa sana. Unajua ni ngoma ambayo kiukweli inafuatiliwa kwa makini na kwa mashabiki ambao wanafuatilia muziki mzuri, kwa sababu ni ngoma ambayo Darasa na Harmonize wameweza kuifanyia haki na tunaona wameweza kuiachia na imeweza kushika namba 1 Audiomack kule nchini Kenya. Na kama unavyojua ngoma hii ya Harmonize pamoja na Darasa ni kolabo ya kwanza ya Harmonize kufanya na Darasa. Unajua mtu mzima Darasa bana akifanya jambo huwa anafanya kweli. Sasa baada ya hapo pia naona pia ukienda Burundi Audiomack top chart, top song chart, unaona ya kwanza ni Darasa na Harmonize Mazoea, ikiwa ya pili ni Sat B, namba 3 ni Marioo na Stans, ni msanii mpya Marioo, namba 4 imeenda kwa Kevin Kade, namba 5 ni Nandy. Kwa hiyo Nandy pia naye anaingia top 5 katika nchi hizo Burundi pamoja na Kenya. Lakini ukija hapa Tanzania, au sio, Audiomack Darasa na Harmonize Mazoea inafanya fresh sana na Nandy ameshika namba 2, au sio, namba 3 imeenda kwake Vicky West, namba 4 Founder TZ yeye dogo wa WCB Wasafi, na namba 5 imeenda kwake Linux, nimempata akiwa amemshirikisha Aslay, au sio? Kwa hiyo ngoma hii inapatikana katika platform zote Boomplay ikiwa inafanya vizuri sana, au sio? Lakini sasa dondosha maoni yako kuhusiana na hii, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu kwa subscribe.